Watu 13 wameuawa na wengine kujeruhiwa katika msururu wa mlipuko kwenye mji unaodhibitiwa na watu wanaotaka kujitenga wa Donetsk mashariki mwa Ukraine. Hii ikiwa ni kwa mujibu wa meya wa eneo hilo anayeunga mkono na Urusi. Alexei Kulemzin anasema milio ya risasi iliyotokea upande wa Ukraine ndio ilisababisha maafa hayo. Hata hivyo, serikali ya Ukraine haijasema lolote kuhusiana na suala hilo. Donetsk imekuwa ikidhibitiwa na mamlaka inayounga mkono na Urusi tangu mwaka 2014. Taarifa zaidi inawasilishwa hapa na David Nkya.
Taarifa zinasema ni vigumu sana kupata uthibitisho katika maeneo ya mashariki yanayodhibitiwa na watu wanaotaka kujitenga na Ukraine. Hata hivyo, mamlaka zinasema makombora 9 yalirushwa katika wilaya ya Kuibyshev ya Donetsk kutoka katika maeneo ya magharibi ya jiji hilo. Mara kwa mara wameshutumu vikosi vya Ukraine kwa kulenga mji huo. Kiongozi wa eneo hilo Denis Pushilin aliishutumu Ukraine kwa kuwalenga raia kwa makusudi kwenye vituo vya basi, maduka sambamba na benki. Ingawa vikosi vya Urusi vimeteka maeneo ya mkoa wa Donetsk kusini zaidi tangu uvamizi huo kuanza mwezi Februari, wamekuwa wakipambana kurudisha nyuma jeshi la Ukraine kutoka katika viunga vya mji huo. Vikosi vya Ukraine vimeanzisha mashambulizi kusini na kaskazini mashariki, na maendeleo yao makubwa yamekuja mwezi huu katika eneo la kaskazini la Kharkiv. Mkuu wa eneo la Luhansk, Serhiy Haidai, amesema Ukraine sasa inadhibiti ukingo wa kushoto wa mto Oskil unaoonekana kuwa mstari wa mbele kaskazini mashariki mwa Ukraine. Katika mahojiano na Scott Pelley kwenye kipindi cha dakika 60 cha CBS News, Rais wa Marekani Joe Biden alitoa tathmini yake juu ya mzozo huu unaoendelea.
Ukraine through their significant help we and our allies are giving,
Ukraine kupitia msaada mkubwa ambao sisi na washirika wetu tunawapa na ushujaa wa ajabu na uamuzi wa ajabu wa watu wa Ukraine, hawapotezi vita na wanapata mafanikio katika maeneo fulani.
and the incredible bravery, incredible determination of the Ukrainian people are not losing the war and they're making gains in certain areas.
Kushinda vita nchini Ukraine ni kuiondoa kabisa Urusi katika ardhi hiyo na kutambua uhuru wake.
Winning the war in Ukraine is to get Russia out of Ukraine completely and recognize its sovereignty.
Wanaishinda Urusi, Urusi inajitokeza kutokuwa na uwezo kama watu wengi walivyokuwa wakidhani, na inakwenda kupoteza katika vita hivi.
They're defeating Russia. Russia's turning out not to be as competent and capable as many people thought they were going to be.
Uharibifu unaofanywa, mauaji kwa raia na watu wasio na hatia, hakika gharama ambayo watu wa Ukraine wanalipa kwa vita hivi ni juu sana, lakini tunashirikiana nao kwa sababu wanahitaji msaada wetu.
But winning the war, the damage it's doing and the citizens and innocent people being killed, the price the Ukrainian people are paying, as long as it takes.
Ni taarifa yake David Nkya.